Haijachomoza. Maisha yamembana sana, lakini bado anangoja. Kijijini hakuna kazi, njaa kama mzigo, lakini moyo hujawahi kusema nimechoka. Mama anamwambia mwanangu, vumilia, Mungu inua anayelia. Akabeba jembe lake mabegani, akisema siku moja nitafika mbali. Bahati isiyotarajiwa ipo mbele yangu, ingawa leo sina kitu, kesho nitang'aa juu. Ninapambana kwa nguvu, machozi nayaficha. Mungu atanifungulia njia nisiyoijua.
Ali, Ali.
Bro, hilo jina nilikataa kitambo sana. Niite Rhymes.
Haya sawa, nitakuita Rhymes. Nikupe uji ama utakunywa ndani, maana tushachelewa sasa hivi.
Mi naona tu bora uweke ndani.
Au sio?
Eh, weka tu ndani, hakuna shida.
Ah, fresh.
Mungu atanifungulia njia nisiyoijua. Bahati isiyotarajiwa itaniona pia, na kutoka maisha ya chini mpaka furaha. Salimu moyo hata akiwa maskini, anaamini ipo siku ataitwa tajiri. Watu wanamcheka kila akipita njiani, nguo zimechakaa, lakini ndoto bado moyoni. Anafanya vibarua hadi mikono inauma, lakini anasema ushindi wangu utakuja. Usiku analala akiwa na mawazo, kesho itakuwaje bila hata uwezo. Lakini ndani ya roho kuna moto wa matumaini, anaamini Mungu hamtupi maskini. Matarajiwa ipo mbele yangu, ingawa leo sina kitu, kesho nitang'aa juu. Ninapambana kwa nguvu, machozi nayaficha. Mungu atanifungulia.
Kijana, njoo, njoo huku. Njoo. Kijana, unaitwa nani?
Salimu.
Najua wewe ni kijana mdogo, lakini nakuona mchangamfu kidogo. Nataka nikupe task. Sawa? Na mimi najua wewe utaifanya, wewe kijana mdogo, si ndio?
Aya.
Unamjua yule Angel? Yule wa mzee Amsa pale.
Ndiyo.
Nataka uende pale. Sawa? Umuite, umwambie ninamhitaji hapa. Sawa?
Sawa.
Eh. Mwambie Ajiwa anamtaka. Umesikia? Lakini umwambie yeye peke yake. Usije ukamwambia mtu yeyote. Umesikia? Ukimkuta mtu yeyote usimwambie kitu. Tumeelewana?
Sawa.
Alafu si utanifanyia kazi yangu mzuri? Umwambie kuja hapa na muhitaji sasa hivi. Sawa?
Sawa. Asante.
Maisha ni njia ndefu, wengine huona makosa tu, lakini moyo wa mtu ni siri.
We vipi mwanangu, uendi kwenye genge leo?
Ah, genge lazima mwanangu, unajua kule ndio utapata riski bana.
Da! Ase mwanangu. Kweli. Mimi naona tuelekee kwenye genge. Hapa tumepiga pa kutosha sasa.
Au sio? Ndio mida yake hiyo.
Nani?
Mimi shikamoo.
Marahaba mwanangu, jambo.
Sijambo.
Ah, wasemaje mwanangu?
Nimetuma nije nionane na Angel.
Wamtakia nini Angel?
Nimetuma nije kumuita.
Umetumwa uje kumuita? Anaitwa na nani?
Nataka kuonana naye, muite.
Angel hapa hayuko. Alitoka kutoka jana. Kama uko na maneno za kuniambia, hayuko hapa.
Naambiwa nije kwa niongee naye peke yake.
Maneno gani hayo ambayo unataka kuongea naye peke yake?
Ah, basi kama yuko naondoka.
Angel. Angel kafanyaje? Huyu mtoto ana vituko wewe huyu. Mtoto kutoka jana alitoka hapa. Tena aliwauliziwa. Kafanyaje huyu mtoto? Huyu mtoto ana vituko huyu. Nahisi kuna jambo amefanya huko. Hata mtoto hataki kunielezea chenye kimetokea. Si bure kuna jambo.
Encho anadanga usiku wa manane, miguu vumbini, lakini macho kwa familia yake. Anatafuta riziki kwa njia zisizoeleweka, lakini kila jioni anarudi na unga mkononi na furaha sebuleni. Mamake hapendi tabia zake kabisa. Anamwambia mwanangu, acha hizi njia. Lakini meza ikipewa chakula na Encho, kimya utawala ndani ya nyumba yao. Bahati isiyotarajiwa itampata Encho njiani, watu wakimcheka nyuma, lakini yeye analinda familia yake moyoni. Bahati isiyotarajiwa, hata mama haelewi, anakata njia zake mchana, usiku anakula chakula alicholeta nyumbani.
Ah, kumbe yako pale. Mke wangu.
Naam, mume wangu.
Mbona umekaa peke yako hapa?
Nimekaa hapa watoto wanatoka, mimi nasikia njaa kweli yani.
Wajua nimekaa ndani, nimejitayarisha, sasa nataka kutoka, sijui kama kuna uji ama kuna nini umetayarisha.
Na mimi naona tuondoke bana, maana ndio mida yake mizigo kuingia sasa.
Au sio?
Eh.
Sawa, mimi naona tuelekee.
Tuelekee bana.
Encho hana suti wala gari ya kifahari, lakini ana moyo wa simba kwa walio wake. Akianguka huinuka tena kimya kimya, maana maisha hayajawahi kuwa rahisi kwake. Anajua siku moja mama ataelewa, Kila jeraha alibeba kwa ajili yao.
Mariam, unajua utamu wa pesa?
Jamani Angel, kweli kuna mtu ajui utamu wa pesa? Eh, najua.
Mimi ninavyoona hujui utamu wa pesa. Umezoea vile pesa ambavyo wazazi wako wanakupa vidogo vidogo, 10, dala 20. Hiyo si pesa. Njoo nikuonyeshe vile watu wanapata pesa. Usiseme tu unajua utamu wa pesa, bado.
Bora hizo zangu daladala ninazopewa lakini za halali kuliko hizo zako mpaka uende ukadange ndo upate.
Mariam rafiki yangu. Yaani hivyo hutaki nikwambie vitu vizuri ambavyo vinaweza kusaidia ukapata pesa? Laiti ungelijua huku nje vile ni kutamu, au ungeniambia maneno kama haya.
Naamka mapema, jua halijachomoza. Maisha yamembana sana, lakini bado anangoja. Kijijini hakuna kazi, njaa kama mzigo, lakini moyo hujawahi kusema nimechoka.
Oya bro, nakwaje?
Poa poa.
Mama anamwambia
Fiti, samani naulizaje? Naweza pata kazi hapa kweli?
Watu kama nyinyi hatumpei kazi hapa, ondoka.
Ondoka bro, nini unafanya hapa?
Sasa naondokaje bro? Riski tunatafuta mwanangu.
Hatufanyi kazi yako, tuna kazi zetu bro, ondoka hapa.
Sawa bana. Asanteni lakini.
Bahati isiyotarajiwa ipo mbele yangu, ingawa leo sina kitu, kesho nitang'aa juu. Ninapambana kwa nguvu, machozi nayaficha. Mungu atanifungulia njia nisiyoijua. Bahati isiyotarajiwa itaniona pia.
Hivi nilimkosea nini Mungu lakini?
Lakini ni sawa, sikulazimishi. Unaweza ukakuwa upande wako na mimi niko upande wangu. Ila baadaye usije ukaniambia, "Oh, Angel, naomba unisaidie na pesa fulani, kwetu tunalala njaa." Sitaki kuyasikia hayo maneno. Maana nimeshakwambia umekataa mwenyewe.
Sawa, yenye hata sitarajii kuja kukuomba hiyo pesa, maana katika dini ya Uislamu hata Ukristo hauruhusiwi kufanya hiyo kazi ambayo wafanya.
Okay, ni sawa. Ulikuwa unaenda wapi?
Mimi nilikuwa naenda kibandani.
Ah, hata mimi pia nilikuwa naenda huko huko, basi twende.
Twende.
Maisha ni njia ndefu, wengine huona makosa tu, lakini moyo wa mtu ni siri.
Hapa moja 15, hapa moja, hapa mbili 20. Sasa nazi hii hapa shilingi 50, hii hapa shilingi 70 moja. Changamka mwanangu,
Na umeendelea kweli.
Bahati isiyotarajiwa itampata Angel njiani, watu wakimcheka nyuma, lakini yeye analinda familia yake moyoni. Bahati isiyotarajiwa hata mama haelewi, anakata njia zake mchana, usiku anakula chakula alicholeta nyumbani. Angel hana suti wala gari ya kifahari, lakini ana moyo wa simba kwa walio wake. Akianguka huinuka tena kimya kimya, maana maisha hayajawahi kuwa rahisi kwake. Anajua siku moja mama ataelewa.
Mambo vipi?
Fresh nakwaje?
Ngapi ngapi?
10, 15.
Mbona ghali hivyo?
Gani?
Ah,
Kwani nyinyi mwatokea wapi?
Gani tena?
natokea town.
Town.
Ah.
Sasa town gani mnatoka na mjibu za ndizi?
Juzi si tulikusalimia kwa ringaringa wewe. Kumbe uza kibanda. Maringo yote uza kibanda. Naona mimi uko town kumbe uza kibanda.
Umemaliza?
Amba imemaliza.
Karibu. Kitu gani ulikuwa unahitaji pengine?
Watu wataka ndizi, lakini ndizi zenyewe hata zifanani na sisi.
Acheni mieyusho, angalia, acheni mieyusho, hapa tuko kazi.
Sikiza mwanangu, unajichukuliaje mwanangu?
Hapa ni kazi. Angalia, usilete mieyusho, angalia. We unanunua ama ununui?
Tunkuja kununua ndizi kama mtatupa mtupe,
Ah.
Hebu ngoja. We acha kuchamba umbea.
kama mtaki mseme.
Dada.
Ah, ndizi ya sinayo.
Kwa hivyo mmekuja kufanya
Hawana hela.
Tukuja tukuchabe kwa sababu waringa sana, alikuwa yaringa.
Tantarira tu. Wewe tantarira hizi mwanangu.
Waringa tena huyu.
Oya, hebu
Angalia samani, twauza tafadhali.
Mwauza.
Hauna hela, naomba upishe ma customers wengine.
Tunataka ndizi.
Nilivyokuambia rafiki yangu. Oa, mambo vipi?
Poa dada, niambie. Karibu.
Ali anaamka mapema, jua lijachomoza. Maisha yamembana sana, lakini bado anangoja. Kijijini hakuna kazi, njaa kama mzigo, lakini moyo
Wewe alafu sikiza, mafumbo ya nini dada?
Mimi naongea na Mariam, sijaongea na wewe.
Oh, sawa. Karibu.
Ah, mchicha wako.
Kwa hiyo uache shobo.
Shobo gani?
Mpe mchicha
Wewe ndo wataka mboga dada?
Eh.
Sawa.
Nalipa kwa simu lakini.
Sawa.
Namba send money haraka haraka 07
Ehe. Ehe.
59 65 88 45.
Umefika Rhymes.
Ah, ndio hiyo.
Ngoja.
Karibu.
Jua nini?
Asante.
Usi reverse hela yangu mimi na ujinga.
Yaani siku ya kwanza alafu muzi yao.
Hamtaki dunia.
Hata
Dania kweli. Ah, mpe namba, mpe namba, mpe namba jaze hela.
tunataka ndizi tu peke yake. Namba.
Mimi naona tu hapa tena.
Ah, 0722
Wewe ndivyo ulivyo bwana.
Waringa.
Aha.
55 7 86.
Aha. Mhm.
Hivyo tayari.
Haya.
Kaka, naona maembe yanavutia sana.
Sana.
Ngapi moja?
20 moja.
20 tu peke yake.
Eh.
Ah, mimi nilikuwa nafikiria ni pesa kubwa.
Umeona?
Wataka ngapi?
Siongei sana.
Wataka ngapi dada?
Wala sitaki
Achana na huyu, mimi
Niambie na
wataka ngapi dadangu? Haya, 07.
moja tu peke yake, kwani nina familia mimi
Ah, sawa. Haya, 0722 7788 910. Eh. Hujashika pia.
Hivi kama Mjaluo.
Hebu karibu mifuko mwenyewe, shika. Mimi mwenyewe Mjaluo, kwani unaonaje? Shika.
Mimi mwenye ambaye ameniuzia ni
Angalia.
Hebu shika bana,
kumuona.
Acheni
huwezi kutumia mifuko za wenyewe kumisuse bana, shika.
Nakwambia. Haya, asanteni.
Asante.
Ah, karibuni tena.
Haya.
Ngoma la kitanga
Tanga wapi yule, si yule sister yule mchovu na yule tunasumbua kila siku.
Ndizi zenyewe ni ndogo hata tushibe. Hebu twende zetu rafiki.
Siku nyingine.
Kwani wewe mkubwa?
Ah, kwenda.
Wewe una ukubwa?
Kwenda.
Angalie vile.
Mbona tena na watoto wa watu, lakini tena watoto sasa wale watoto wale waelewe, waelewe, ndio hapo sasa.
Ndizi ndogo zile. Wewe ukiangalia ndizi ndogo, nataka ndizi gani wale watoto wa kike? Sasa kumbe unajua, alafu mbona unataka tuwanyamazie bro nawe?
Tulia, kaza mwanangu, tuendelee na kazi tuko.
Ah, sawa, sawa.
Baba, mimi huyu kaka yuanikera. Kila nikikapa nyumbani nashindwa kumuelewa kabisa shida yake ni nini yani. Yeye akija ana lolote. Nataka mimi ndo nitoke niende nikahangaike nikahangaike huko nilete kitu nyumbani, lakini yeye akija hana kitu chochote, haja tu na mijimeno yake.
Mara ngapi naleta? Alafu wewe nyamaza.
Ulileta nini kaka?
Wewe nyamaza wewe.
Sinyamazi bana.
Tutakosana sasa hivi.
Yaani tukosane maana wewe kaka ukweli wa umma siku
Ngoja ngoja, taratibu.
Hamna kitu utaniambia.
zote.
Mwanzo baba huyu anakwambia nini?
Takwambia.
Mbona unamsikiza sana huyu mtoto wa kike mzee?
Lakini ukiangalia mchana ni sana sana analeta.
Unajua anapotoa chakula? Unajua? Wewe wajua anapotoa chakula?
Alafu nena mwanangu.
Ilo jikaka jizima ovyo, mwangalie. Mama.
Mwanzo.
Yaani mimi pia huwezi.
Ngoja niongee. Kumbuka yule ni kijana, ni mwanaume. Anafaa ajitume, alete kitu hapo kwa nyumba. Sisi maisha yetu ni haya. Huyu ni msichana ndiye ana
Hata kama hajapata afanyeje? Akaibe.
mimi naona nitashindana na huyo jamaa.
Na sasa huyu mtoto wako huyu huwa anaenda kuzunguka, kija analeta chakula, unamuuliza chakula anapata wapi?
Mimi naona nitashindwana naye kwa sababu hakuna vile tunalishwa na msichana na yeye ni mwanaume hang'ang'ani.
Wang'ang'ana, iko siku naye atafanikiwa.
Akija jioni mwambie.
Bora tunaleta chakula hapa kwa nyumba mwala mwashiba.
Angel kutoka jana alivyotoka hajarudi na hata hajatuachia chochote hapa kwa nyumba.
Da! Itabidi niende na njaa. Na vile nina njaa. Lakini nashukuru maana umejua Angel ana umuhimu hapa ndani. Si umesema kwamba hakuacha kitu. Na wewe ndio unamkashifu wakati analeta chakula hapa, atakasirika na utakufa njaa mama wewe.
Ndio nakwambia mimi sikatai mambo ya kuleta chakula, lakini ule udangaji mimi siupendi. Afadhali pia kama anatafuta kazi. Lakini mambo ya kuzunguza kukaleta chakula, mimi hayo sifurahii. Analeta chakula kweli, lakini yale mambo ya kudanga mimi sipendi. Kwa hiyo wewe wafurahia adangi tu. Alafu kule kudanga na rizi nani? Manake kwetu hawakuko hivyo, ama mwenzangu kwetu kuna watu wa kudanga. Maana sielewi. Msichana mzima kuwa akae wapate mchumba, yeye kipita na danga tu analetea chakula kweli, sikatai. Lakini afadhali kama angekuwa pia watafuta kazi.
We bibi we, wanitafuta la rohoni. Kwetu uliona mtu anadanga? Huyo Rhymes wako unamsifu sana. Amefanya lipi la maana hapa? Lipi aliloweka hapa tunaweza sema ametusaidia? Si afadhali huyu anatuletea chakula sahihi, unakufa njaa hapa maana amekesha usiku mmoja tu hajaleta. Sasa mimi naenda. Na nikirudi sitaki kujua Rhymes ameleta ama hajaleta, pika chakula, nipate chakula kwa nyumba. Make sure nimepata chakula nikirudi jioni. Ah, msichana wangu huyo.
Abe baba.
Huyu ndiye ana survive katika hii nyumba. Yaani katika watoto niliozaa, wewe ndiye peke yake unayeokolea hii nyumba.
Ndio maana nakupendea hivyo baba. Lakini ule mama simpendi kabisa saa hii.
Hebu angalia vile alivyojikunja pale. Wakati anaongelea kuhusu wewe, amesahau umuhimu wako katika hii nyumba. Anamsifu Rhymes mwenye aleti chochote, analeta kuni.
Muone huyo Rhymes mwenyewe ajielewa baba.
Sasa angalia sasa inaenda njaa kazi. Nitafanyaje kazi nikiwa njaa jamani?
Usijali baba, nimewaletea chakula.
Huyo ndiye mtoto wangu sasa. Yaani kwa hayo nakupenda sana. Yaani ingia ndani, una mbaya, ingia ndani mwanangu.
Shikamoo mama.
Marahaba. Wewe, mtoto njoo.
Nini tena?
Hebu njoo hapa. Hebu kaa hapa.
Ah, mama ongea, mimi sio lazima nikae.
Kaa hapa nikwambie kitu.
Sijisikii kukaa maana huko nilipotoka nimeshakaa mpaka nimechoka.
Ah, sawa nenda.
Haya.
Jamani.